Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Sheikh Abdullah hayupo. Mie sasa hivi kusema kweli watu wengi nawaona, lakini watu wengi, lakini kuna watu wengine ikiwa hawako kwenye darsa sina raha. Unafahamu? Kwanza wewe Sheikh Ramadhan, wa pili Abdullah, wa tatu huyu bwana Sheikh Suleiman. Kwa sababu gani ikawa sina raha? Kwa sababu bwana, ilmu kama hii inataka watu wamtingishe yule anayezungumza mpaka toke kijasho. Sijui unafahamu? Huko anakokwenda anauliza huko nje, halafu anaandika zile pointi, halafu aje animiminia hapa antoe kijasho. Sijui unafahamu? Mtu nampenda sana ikiwa anazama ndani wa kuniuliza masaili, kwa sababu hili jambo si jambo la utani. Hili ni jambo waliuawa watu huku, waliuana watu huku, na yote ni kwa kutafuta haki washa. Na watu wengi walizama, walimili upande wa Qur'an makhluq, ibadhi na iliyoko si ibadhi, lakini walizidiwa na dola. Sheikh, hii mada ni refu sana. Dola bin Umayya ndio, lakini kusema Sheikh Qur'an si makhluq, ushahidi ni dhaifu kweli, nakwambia. Hii Qur'an tunaisoma hii. Jana Sheikh Ramadhan hakuja, jana hukuja. Jana ndio tulisema habari ya Qur'an ilikuwa ni muhimu sana, na alhamdulillah sasa hivi inakwenda dunia mzima. Na hivi unavyopenda mimi ni hivyo, na inshallah leo bado tunaendelea na darsa hiyo hiyo, na tunakata mambo mengi, ushahidi nyingi tunakata, kwa sababu ikiwa tutafuata moja kwa moja tukazama ndani, hatutoki Sheikh karibu ile swala, hatutoki karibu, itachukua muda mrefu sana, lakini inshallah inatosha, tutosheke na machache, na nyingine atazalisha yeye mwenyewe kwa kuitafuta. Mnajua transformer hii? Transformer najua. Transformer hii ya ukisikia hapa kidogo umeme inalete matatizo, halafu TANESCO ikasema hapa lazima ongezewe transformer hapa ndio wapate umeme mkali. Unajua kazi ya transformer nini? Kazi ya transformer ni kupata umeme mdogo, halafu ikasambaza ikawa ni kubwa ile umeme. Basi nyinyi na transformer hii, kwa sababu mtu bwana elimu akiwa na hamu ya kupokea, na yule mwalimu atakuwa na hamu vile vile ya kutoa. Si unafahamu? Sheikh Salma anasema wasal wala tamil au tumilla wa in araftaha fabdil jahla min adab as-su'al lil'afifi an yas'ala al-alim kadh-dha'ifi muzahiman ahli al-ulum birrikab wa taliban linailihi kull at-talab. Abiyati hizi za Sheikh Salmi tukikaa itachukua muda, lakini inshallah tutosheke na machache. Kuna watu wengine wanachukua, lakini kishachukua kishafika nje basi.
Watu wanasema wataalamu, nasema alilmu fi الصغر كالنقش في الحجر والعلم fi الكبر كالنقش بالمدر. Elimu katika utoto na si hoja utoto. Utoto unakuja namna nyingi, maana sighra inakuja kwa namna nyingi. Inaweza kuwa wewe huko mkubwa, lakini uko katika hali ya udogo bado. Naweza kuwa unafika miaka 20 lakini ushakuwa mzee. Inaweza kufika miaka 50 bado kijana. Inategemea, au sio bwana? Lakini asasi ya kitu inshallah katika darsa ya jana kama mnakumbuka tulitoa ushahidi na nasema tukatoa ushahidi ikhtilaf al-umma fi idafati al-kalam an-nafsi ila Allah ta'ala, wa umma wamekhtalifiana katika kufahamu hii idafa ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya viumbe. Kuna maneno namna nyingi, hata isharat yapo ikawa maulama wamezama katika hili suala ya maneno. Hata unapoendesha chombo njiani ukaona taa nyekundu halafu ukaona kijani, huyu ilituita nini? Ishara. Lakini maneno pia
Naam.
ushafahamu. Na halafu unapomwona mtu maana yake ni
Na kuashiria msimamo.
hivi.
Bye bye.
Halafu unamwona mtu naambia
Unamwita. Unamwita.
Maneno kuna namna nyingi, ishara pia ni maneno. Jambo ikawa wataalamu wengine wanasema wanapita njia nyingine, lakini wengine wanakubali, hasa kama haya ni maneno. Kwani maneno kitu gani? Kufahamiana kati ya mtu na mtu,
Naam.
au sio? Leo inshallah tuko katika kufahamu umma, maana idafa tukupachika kitu na kitu,
Egemeza.
kuegemeza kitu ndio inaitwa idafa. Sasa kuegemeza maneno ya nafsi, ikhtilaf al-umma fi idafati al-kalam an-nafsi, maneno ya nafs ila Allah, kuipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulizungumza jana na mtu alikuwa na mshkila itazame, lakini leo inshallah, na yote haya mazungumzo makusudio hasa ni Qur'an imeumbwa au haikuumbwa. Hii makusudio, Qur'an makhluq au si makhluq, mambo yayo yote haya naifahamu. Ama kuna madhhab ya al-Ash'ariyya na kuna madhhab ya al-Hashwiyya, kuna madhhab al-Azariqa, kuna madhhab al-Sufriya, kuna madhhab al-Najdiyya. Shekhe, tukiingia kwenye mada hiyo ni refu nayo vile vile, na wote hawa wana arai zao na ufahamu wao, lakini sisi tusende mbali, sisi tutembee karibu, tutembee karibu.
Sasa kuna madhhab al-Azariqa. Hawa al-Azariqa ni al-Khawarij. Maana al-Khawarij ni nini? Ni refu. Ushafahamu? Sufuria miongoni mwa watu al-Khawarij. Najdia jamaa, tunafanya kidogo ili tufahamishe, tustahimilini kidogo. Usia yuko wapi Najdia? Na kuna madhhab inaitwa al-Hashwiya. Najdia na al-Hashwiya kitu kimoja. Sufuria na atamidi peke yake na nani kiongozi wake? Inshallah darsa hii tutaifungua biidhnillah ili tuifahamu ukweli na kinyume cha ukweli. Kuna al-Azariqa. Ilitokea enzi hiyo fitna kubwa sana, fitna kubwa sana iliwashwa kati ya Waislamu, wakauana sana, wakahasumiana sana, yakatoka iliyotokea. Wallahi nukta hii nukta nyeusi, kama nina uwezo ndio ifuta, lakini sina uwezo kwa sababu tarehe haifutiki, haibadiliki. Katika mambo iliyokuwa haibadiliki ni tarehe. Sasa kuna madhhab ya al-Ash'ariyya. Hii al-Ash'ariyya hii madhhab ya Sunni, Sunni ni madhhab al-Ash'ariyya, lakini sasa hii jina imejificha wakaitwa Sunni, lakini asili yake al-Ash'ariyya. Na Hasan al-Basri ni katika zama moja al-Imam Jabir bin Zaid muasir, walikhtilifiana baadhi ya masail madogo kati ya Imam Jabir bin Zaid na Hasan al-Basri. Sasa ikhtilafu gani katika masail gani? Inshallah tuache, lakini tuje sababu ya kuzungumza haya, nataka nieleza kwa ufupi kuna mahusiano gani kati ya al-Ash'ariyya na ahli da'wati wal istiqama, kwa sababu hii neno la ibadhi imepachikwa tu, lakini asli yake ni ahli da'wati wal istiqama. Na kwa nini wakaiita ahli da'wati wal istiqama? Ni kikundi imejitokeza tangu enzi ya masahaba, baada ya kuona ile fitna imejaa, wamejitokeza ahli da'wati wal istiqama. Wao ni kutoa ilmu kwa awam nas na kusafiri mbali mbali ili wafanya kazi ya kuizima ile fitna, kinyume na watu nyingine. Na walipata matatizo makubwa sana na uhasama mkubwa sana. Lakini pamoja na haya, ina mada special inshallah, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima na nafasi, hatujui namna gani inshallah, hatujui tu ifungulie darsa kwenye hii fastaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim. Tuache huku tuje kwenye al-Ash'ariyya. Al-Ash'ariyya wako karibu sana na ahli da'wati wal istiqama, na ikhtilaf yao ni far'i, ikhtilaf ya far'i. Mathalan tukitaja ru'yatullah subhanahu wa ta'ala, kuonekana kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa jicho, nakusudia si kwa akili. Allah subhanahu wa ta'ala kumuona kwa akili tunaona, lakini vishindo ilipokuja ikhtilafu kwa jicho, ahli da'wati wal istiqama umekataa kabisa kabisa, wala hakuna kama tutakavyofungulia darsa inshallah, tutafungulia darsa, hakuna aya yoyote katika Qur'ani inaizungumza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana kwa jicho. Nataka mimi anambie huyu mtu hasa, na Qur'an ndivyo kutegemea, hakuna dalili hii. Dalil wanaistadil katika ayat mutashabihat, lakini hakuna dalil katika ayat muhkamat. Na tukitoa mfano kidogo tu, Ahlus Sunna wanakubali kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana kwa jicho, na ibadhi hakubali kabisa ili swala. Lakini tazama, nikupeni dalili ndogo sana. Wanasema yura, lakini bighairi kaifia. Kaifia ukisema bighairi kaifia tayari amesha Sheikh Rashid, vipi ataonekana? Sasa utakuta ikhtilafu kwenye furu'. Sasa ikiwa mtu hukusoma huku na huku, shekhe,
Bila kaifia wengine hawafahamu, bila kaifia baadhi الناس hawafahamu
utapata Mwenyezi Mungu ataonekana bila kaifia aina yote. Kaifia nini tutaifasiri kwa Kiswahili? Namna, kwa aina ataonekana, lakini vyovyote unavyofikiria wewe sivyo.
namna ya
Vyovyote unavyofikiria wewe hiyo kaifia, basi sivyo. Sasa si ndio haionekani?
naam.
Mshafahamu? Sasa tuache huku tuje hapa kwenye khalq al-Quran. Khalq al-Quran وقد عنى الأشعرية بالقول في الكلام النفسي. الأشعرية walizungumza kuhusu habari ya maneno ya nafsi. Waaduhu huwa sifatu dhatiya lillah subhanahu wa ta'ala, wakaipeleka kwamba hii kalam nafsi ni sifatun dhatiya lillah subhanahu wa ta'ala. Waja'alu al-kalam al-munazzal ibaratan anhu, wakaijalia maneno haya yaliyoteremka, maana ni Qur'an, ni ibara. Maana ibara ni kama tafsiri yake au kujulikana kwake au kufahamika kwake, hiyo maneno ya nafsi.
Ishafahamika. Sheikh, mnasema labda tusitaje upande wako, lakini inabidi قال إمام الحرمين: اعلم أن الكلام على أصول المحققين معنى في النفس هو ما تدل العبارات عليه، ما تدل العبارات عليه، فلا يسمى العبارات كلاما. Anasema hivi, ujue msomaji, hakika maneno ala usuli almuhaqiqin, zama almuhaqiqin, kuna watu maulama wale ambaye wanaitwa almuhaqiqin. Maana fi nafs, maana yuko ndani ya nafsi. Huwa ma tadullu alibaratu alayhi, ibara ndiyo inaifahamisha yale maneno yaliyoko ndani ya nafsi. Kwa maneno ndio maneno hasa iko ndani ya nafsi ya mtu. Utajua vipi? Ile ibarati ndiyo tadul, inafahamika, inafahamisha alayhi. Fala tusamma alibaratu kalaman, ile ibarat haitu maneno kama ya nafsi, haitu maneno ya nafsi, inaitwa ile ni ibarat. Mupo? فالعبارات إذن دلالة على الكلام، ile ibara ndiyo dalili ya ile maneno. Ma wanatabir una yale maneno asili yake inapangwa ndani ya sisi binadamu. Maneno inapangwa ndani ya akili ya mtu, ubongo wa mtu, au sio? Sasa haijulikani, lakini ibara wakati wa kutoa kuzungumza, ibara ni ile wakati unapotoa, unapozungumza, inajulikana kama haya sasa hivi ilikusudiwa maneno kadhaa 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 kadhaa, lakini asli ya maneno inapangwa ndani ya hii. Inaweza kitu kimoja, Sheikh Abdullah, inaweza kitu kimoja hiyo, haiwi kitu kimoja. وليست بعين الكلام وهي نازلة منزلة الرموم والإشارات المعقبة بإفهام المخاطبين. Hiyo haitwi kwanza maneno, na hiyo inateremka munazzala. Kuna ishara nyingi ili wapate wale wanaambiwa, wale wapate kufahamu, wale wanaambiwa wapate kufahamu. Ni ibara wapate wale wanaoambiwa wapate kufahamu. Kabla ya hapo hawezi kufahamu mtu. Sio mupo au amupo?
Anaeleza al-asharia.
Hayo ibara mpaka itoke. Haitakuwa ibara mpaka itoke kwenye
Mpaka itoke. Ikishatoka ndio inaitwa ibara. Ni mzuri. ولذلك طرق المكاتبات وغيرها من ضروب الأمارات المنصوبة لإفهام الكلام القائم بالنفس. Na miongoni mwa hawa maandishi na nyingine nyingi tu ambayo ilisimamishwa liifahamu alkalam alqaim, ipatikane kufahamika yale maneno iliyosimama kutokana na nafsi, kwa ibara nyingi, kwa maandishi, Kwa sauti
Ishara.
Yote ibarati hiyo. Fikra nzuri ya? وقال وقزينا أيضا فأما ما يتصل بنا من أوامر الله تعالى فلا فرق بين متعاقبيها في الاتصال بنا وبين أن يتخلل في الاتصال بنا زمن، فإن جملة ما يتصل بنا كلام واحد لا يتصف بالتبعيض. Na inaendelea mazungumzo hayo kwamba haya maamrisho yanatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwetu sisi, na litisal bina wa baina yatakhallal fi litisal bina zaman, ina nichukua zama wakati. Waqala الباقلاني في بيان كلام الله تعالى الذي هو صفته الأزلية ما نصه. Baqalani anasema katika kuibainisha maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifatu al-azaliyya, sifa ya azal, ma nasu, wa yajib an na'lama anna Allah Ta'ala la yattasifu kalamahu al-qadim bil-huruf. Unafahamu? Hawa si maibadhi, ni katika Ashari. Sema nini Al-Baqalani fi bayan kalam Allah Ta'ala, katika kubainisha maneno ya Mwenyezi Mungu alladhi huwa sifatuhu al-azaliyya, ambaye ni sifa yake ya azal, ma nasuhu, wajib an yu'lama anna Allah an yu'lama anna Allah Ta'ala la yattasifu kalamuhu al-qadim bil-huruf. Jiwe inabidi fahamu julikana kama maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haisifiwi kwa harfu, kwa alif ba ta ta, qala kasema nini.
Naam.
Maneno Mwenyezi Mungu haisifiwi kwa harfu
Ishara.
wala sio hatari. Tunyamaze kwanza, tusije tuka changanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala hasifii maneno yake kwa harfu wal aswat, na kwa sauti hasifii Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno yake. Wala shay'un min sifat al-khalq, na hakuna kitu chochote imesifiwa katika sifa ya viumbe.
Naam.
Ikiwa sauti ya binadamu, ikiwa sauti ya ndege, ikiwa sauti ya popote popote kabisa, hasifiwi Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno yake kwa harfu, wala hasifiwi kwa sauti, kwa aina yote vile.
Naam.
Wa annahu ta'ala yaftaqiru fi kalamihi ila makharij wa aswat, bal yataqaddasu an jami' dhalik. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukuka na mambo haya, hana sifa hii hata kidogo Allah Subhanahu wa Ta'ala an jamii dhalik. Wa anna kalamahu alqadim, maneno yake ni azal, la yahilu fi shay, haingii katika kitu, haingii katika kitu. Fi shay'in min al-makhluqat, katika kitu chochote kilichoumbwa maneno yake haingii.
Naam.
Kwa sababu haina harfu, haina sauti, haingii mahala. Katika kitu chochote kilichoumbwa maneno yake haingii mle. Neno dogo tu, lakini maudhui haya
Kidogo kidogo. Nataka nipate ufahamu kidogo, ikiwa maneno ya Mwenyezi Mungu hayaingii kwenye kitu, Tunapozungumza Qur'ani ni maneno
Nishakufahamu, itakuja. Maneno ya Mwenyezi Mungu hasa haingii katika kitu chochote makhluqati yake. Hii ni tauhid tu makini sana. Wadalil ala dhalika annahu qad sahha wa thabat, dalili kwamba imesihi na imethibiti, anna min shart as-sifa qiyamuha bil mawsuf, imesihi na imethibiti kwamba sifa isimame sawa na yule anayesifiwa. والدليل على صحة ذلك أولا أن حد القديم ما لا أول لوجوده، kwa sifa ya qadim hana mwanzo wa kupatikana.
Naam.
Unafahamu, alqadim ni kumsifu kwake hana mwanzo wa kupatikana, wala akhira lidawami, wala hakuna mwisho wa kudumu. Wa anna alqadim la yadkhuluhu alhasr wal'add, na qadim huwezi kuidhibiti wala haina idadi. Wa nahnu na'lamu kullu aqil, sisi najua haya na kila mwenye akili anayejua haya, anna hadha alashkal, hakika hii kitu kilichokuwa kina mashkil min alhuruf lam takun qabla harakati alkatib. Sisi tunajua na tunafahamu kwamba hizi hurufu hizi tunazoandika hizi haikuwa hizi harfu kabla harakati alkatib, hizi harfu hizi lam takun kabla harakati alkatib, wa inma yahduthuha Allah ma harakati alkatib. Hizi harfu hizi unavyoandika hivi haikuwa inamtangulia yule mwenye kuandika, bali inakuja zile harfu wakati vile Mwenyezi Mungu anaitoa yale hurufu pamoja na yule mwandishi inaandika. Sijui inafahamika vizuri eh? Allah subhanahu wa ta'ala yahdithuha ma harakati alkatib shay'an fa shay'an, kitu baada ya kitu. Akasema Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala huku anaandika na zile harfu na
Anafuatiliza.
zinakuja, Allah subhanahu wa ta'ala anakuletea. Wayadkhuluha fi alhasr walhadd, na Allah subhanahu wa ta'ala ataingiza katika kuidhibiti na haddi katika kuandika. Wataqaddum baada an tujad, na kuendelea baada ya kupatikana, endelea katika maandishi. Wa kullu dhalika sifatan alhuduth wal makhluq, yote haya ni sifa ya hadith, matokezo na kuumbwa. Tunakubali au tukubali? Kuna mishkili hapa Sheikh Ramadhan? Hamna mishkili. Lakini haya liman kana lahu aqlun salim, atayajua haya, atayafahamu haya yule mwenye akili ambaye iliyosalimika. Haya itafahamu kwa yule mwenye akili iliyosalimika. Wa aidan fa inna hurufa alkalimati yaqu ba'dhuha sabiqan li ba'd, Na hizo harfu hizi harfu nyingine bila shaka yote kuna harfu nyingine imetangulia na kwa harfu nyingine haikutangulia. Tunakubali au hatukubali?
Tunajua ikubali ni kosa, tukataa kosa.
Tukubali kwamba hizi harfu kuna nyingine inatangulia na kuna nyingine inakuja mbele, alif ba ta tha mpaka ya.
Ndio. Sawa sawa.
Si kuna harfu nyingine inatangulia.
Lazim.
فعند خط الكتاب باء قد حصلت وثبتت قبل خط السين. Hii ba inathibiti na sisi tunakubali kwamba inatokeze ba kwanza kabla ya sin. Sin inakuja huko. Kweli si kweli?
Naam.
Tunashaka. وكذلك السين حصلت وثبتت قبل خط الميم. Na sin imethibiti kwamba inatangulia katika ile mfumo kabla ya mim.
Naam.
Tunakubali hatukubali?
Naam.
وكذلك النطق إذا تلفظت بالباء حصلت قبل السين. Na vile vile matamshi ile ukitamka ba inakuja kabla ya sin, ukitamka sin inakuja kabla ya mim. Kadhalika hiyo itakuja katika maandishi na katika kutamka.
Naam.
Inafahamika?
Naam.
وما تقدم بعضه على بعض وتأخر بعضه على بعض فهو صفة الخلق لا صفة الحق. Hii kutangulia kwake hii harfu na kuja nyuma na kutamka na maandishi na nini, kila kitu, hiyo sifa ya makhluq, sio sifa ya hii. Tunakubaliana?
Naam.
Hii ni sifa ya nini? Makhluq. وكذلك الأصوات، na vile vile sauti yataqaddamu ba'dha ala ba'd, ile sauti ile unavyotamka inatangulia hii kuliko nyingine. Unafahamu?
Naam.
Ile unavyorekebisha ile sauti inatangulia sauti hii au maneno haya kabla, inakuja ya mwanzo, ya kati, ya mwisho, inaanzia halafu inamalizia. Maandishi yanakuja vile vile na harfu ni vile vile na yote haya ni sauti vile vile. Imefahamika zaidi? Hii yote ni sifa ya nani? ويخالف بعضها بعضا وكل ذلك صفة كلام الخلق. Yote haya ni sifa ya maneno ya watu kutokana na maharfu, upangiaji, maandishi, sauti, kutangulia. Inaweza kuwa kitu kingine hapa, unaweza mtu akatengeneza maneno yote pahali pamoja, chap, ikaja pahali pamoja. Inawezekana? Basi ikiwa haiwezekani, hii tunayozoea ni sifa gani? Ni sifa ya nani? Makhluq طبعا. وكل ذلك صفة الخلق لا صفة كلام الحق. Sio sifa maneno ya Mwenyezi Mungu. Hiyo sio haya niliyotaja haya ni sifa binadamu au sifa Mwenyezi Mungu? Semeni.
Binadamu.
Sio sifa Mwenyezi Mungu. Alladhi huwa qadim laysa bimakhluq, ambaye sifa Mwenyezi Mungu ni azal, hana mwanzo. Hii niliyotaja sasa hivi Unaweza kuipeleka ikawa ni sifa Mwenyezi Mungu? Ha? Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Ni kwa sababu haya yote hadith,
Imezuka.
Imezuka na imeumbwa, lakini sifatullah subhanahu wa ta'ala sio hadith wala haikumbwa, hana mwanzo. Hoja hizi zitakuja na itafahamika nini maksudia haya. Wa aidan fa inna alqawl biqadam alaswat walhuruf yujib alqidam li jami' kalam alkhalq. Ikiwa haya huruf na sauti na maandishi na nini na kila kitu ukitaka kuipeleka kwenye alqidam ambaye haina mwanzo, basi itakuwa wajibu wako wewe kila kitu ni qadim. Kila alichoumba Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa qadim.
Ni mwanzo.
Wewe ni qadim, ardhi ni qadim, mbingu ni qadim, jua ni qadim, kila alichoumba Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa ni qadim. Ikiwa hizi hurufu hizi utaipeleka kwenye sifa ya alqidam, basi kila kitu itakuwa sifa zake ni za qidam. Sheikh Suleiman, unamfahamu vizuri?
Muallim.
Ha? Maalima una sifa mzuri na inatakiwa uwe mwalimu inshallah, ufahamu hii nukta na hizi hoja na wewe usomeshe, inafahamika. Kwa hivyo haiwezekani shekhe hizi haya mipangilio ya harfu, maneno, sauti, maandishi, makaratasi, wino, kila kitu ambacho ulichojaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujua maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kujua maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kupitia hivi vitu?
Ya maandishi.
Sasa hivi vitu ni qadim, ni azali au makhluq, imeumbwa au haikuumbwa? Kwa ufupi, kwa lugha ya bado inshallah tutafahamu. وأيضا فإن القول بقدم الأصوات والحروف يوجب القدم لجميع كلام الخلق. بس maneno ya watu yote basi itakuwa ikiwa utapitia wa aswat an-natiq was-samit, wa hadha qawlun yuaddi ila qidam jami' al-alam. Ikiwa utapita hapa itakuwa hata dunia yote, mbingu na ardhi na nini, itakuwa yote haya jamii al-alam ajma. Wa aidan fa inna al-huruf allati yaz'umuna annaha qadima, kwamba hizi harf wanakwenda kuzua wakasema hizi harf ni qadima, wa annaha sifatun likalamihi, kwamba hii ni sifa ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. La yakhlu imma an takuna hadhihi alhuruf allati tajri fi kalam alkhalq au mithliha au ضدها, fa in qalu innaha hiya wajaba qidam kalam alkhalq, وكذلك إن قالوا مثلها وجب ذلك أيضا، لأن حد مثلين ما سد أحدهما ما سد الآخر، وناب منابه وساوقه من جميع الوجوه. Ikiwa utapita njia namna hiyo ya kwamba kasema hizi harfu na haya maandishi na haya makaratasi na haya nini na nini, yote haya utaipeleka utasema hii ni qidam, basi inabidi kila kitu alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni qadim, na haingii ndani ya akili. Swala haikubali mtu mwenye akili yake. Siwezi kuzungumza zaidi ya hoja hii kuibatilisha. Alhasili, tupite mahala pa hudu na usalama. Kwa ufupi, Kauli hii kwa mwenye akili, tusiende mbali, inakubalika hili swala? Sheikh Abdullah, inakubalika hili swala?
Haikubaliki.
Haikubaliki. Basi watu wanapita njia hiyo. Lakini watu wengi maulama wazito kabisa katika ahli sunna wal jamaa hawakubali. Fahamika vizuri. Lakini kuna watu wengine wanakubali hivi, wanayejitia kuna ahli sunna wal jamaa, lakini sio katika ahli sunna wal jamaa. Wamepenya humu, wanavuruga ahli sunna wal jamaa, maskini ya Mungu. Na wako mpaka leo watu wanaatakidi hizi mpaka sauti anayesema mtu
Sadiq.
anasoma Qur'ani,
Haikuumbwa,
haya tuliyotaja yote.
haikuumbwa.
ويدل على أن كلام الله القديم لا يجوز له أن يكون حروفا وأصواتا. Na ni dalili iliyo dhahir kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya azal haifai kuwa na harfu wala sauti wala kitu chochote vile ambayo maruwi an Ibn Abbas annahu qala lamma sallata Allah fakhansar ala alyahud lamma qatalu Yahya sallatahu alayhim faqatalahum wa kharraba bait al-Maqdis. Hii hadithi refu katika tarehe kwamba hadithi aliyotoa Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema lamma sallata Allahu Tansar, huyu Bakhtansar huyu ala alyahudi, kwa Mayahudi yani, lamma qatalu Yahya, walipomua Nabii Yahya, sallatahu alayhim faqatalahum, akamsaltisha hawa na wakaua. Wakharaba Bait al-Maqdis, akaiharibu Bait al-Maqdis. Waharaka at-Taura, akatia moto Taura. Qala Uzair fi jumlati munajatihi, Uzair katika jumla ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala sema ya Rabbi sallatta alaihim aduwan min adaik, ulimsaltisha adui kutokana na maadui wako. Wahadama baitak, hiyo adui kaivunja nyumba yako. Waharaka kitabak, na akaiunguza kitabu chako nini, Taurat. Faauha Allahu ta'ala ilayhi min jumlati ma auha, Allah subhanahu wa ta'ala kampa wahi kwa jumla ambaye aliyompa wahi, anna Bakhtansar inma ahraqa min at-Taurah al-khat wal-huruf wal-waraq wad-daftar. Ambia huyu Bakhtansar huyu alipoitia moto Taurah, ushahidi hapa, akaitia moto akaiunguza. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia wahi mtume wake, akamwambia huyu alipunguza hii Taurah, kaanguza makaratasi, kaanguza wino, maandishi, ndiyo alionguza.
Walam yahriq kalami, lakini maneno yana hakuunguza maneno yangu, hakuiunguza. Kwa hivyo unapochukua mashafu hiyo ukaitie moto, si watu washatie moto zamani, uli kamguza Allah, kaanguza maneno yake, ina maana yake maneno yake basi tena Hayapo tena.
Hayapo tena.
Na mangapi mara ngapi kuna masahifu nyingi sana ambayo ilichanika chanika, inazikwa na inaunguzwa na nini. Haya shekhe, ikiwa utachukua hii mashafi ukasema si makhluk, na matokeo yaliyotokea kwenye Taurat na Injili na itokea hata kwenye Qur'an, mupo sasa. Kwa waadui maadui huku wamechukua Qur'an wameinguza. Sasa wameinguza maneno ila makaratasi ilipunguzwa ikaondoka kile. Sheikh Ramadhan, si inaondoka au sio? Ikawa jivu. Sasa kitu gani pale imeathirika? Imeathirika maneno ya Mwenyezi Mungu, kaathirika Mwenyezi Mungu pale. Vipi utasema si makhluk? Kitu gani utakisemea wewe si makhluk? Utakwenda kwa Allah, hatuko huko, sisi tuko kwenye Qur'an, makhluk au si makhluk, sio? Mfahamika au maalim upo imeathirika maneno ya Mwenyezi Mungu. Sheikh Khalid yuko wapi? Khalid, ile swala nakumbuka ile tunakuwa naye pole pole, haitaki vishindo ile. Maanake ukijibu kwa vishindo hatari, mtego. عزاء الدارقطني إلى ابن عباس بدون إسناد، ينظر الدارقطني أبو الحسن على ابن عمر أحمد البغدادي، موسوعة أقوال. أخرج الدارقطني عن عقبة بن عامر وقت imefika tena. فأخبر تعالى أن كلامه ليس هو الحروف التي حرقت. Allah subhanahu wa ta'ala katoa habari kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala laysa huwa alhuruf, sio yale zile harfu ambazo zilitiwa moto, sio ile, ni ibara
Naam.
Zile ni ibara huriqat, wala annahu mimma tanaluhu al-aidi wala ta'tadihi wala yubali wala yandib. ويؤكد هذا قول النبي صلى الله عليه وسلم لو جعل هذا القرآن في إهاب وألقي في النار لم يحترق. Mtume صلى الله عليه وسلم katolea ishara hiyo, kasema nini Mtume صلى الله عليه وسلم? لو جعل هذا القرآن في إهاب, laiti kama hii imechukuliwa hii Qur'ani ikawekwa katika ngozi, sawanu ikaandikwa katika ngozi, ikahifadhiwa katika ngozi, wa ulqiya fi nar, ikatupwa motoni, lam yahtariq, haitangua.
Sio kwamba umesema maneno ya Mungu.
Maneno Mwenyezi Mungu uko pale pale. ولم يرد عنه صلى الله عليه وسلم من الجلد والمداد والحروف المسطورة La tahtariq, wa inma arada anna kalam Allah ta'ala huwa alquran la yahtariq fi an-nar wa la yatasawwar alayhi alharq wal-adam, wa inma yatasawwar dhalika ala al-ajsam wal-ashkal, fa amma al-kalam al-qadim fala. Yote haya ikiunguzwa, ikiwa katika makaratasi, ikiwa nini, maneno ya Mwenyezi Mungu haiungui bwana, haingui na moto, inaungua ni haya yote haya yatasawwar dhalika ala al-ajsam wal-ashkal, fa amma al-kalam al-qadim fala. والذي يدل على صحة هذا أنه ونعوذ بالله تعالى لو أخذ اليوم جبار عاصي مصحفا وحرقه بالنار حتى صار رمادا، أنقول إن كلام الله القديم احترق وانعدم؟ Mwenyezi Mungu atulinde, akatokea mtu mbaya leo akachukua mashafu akatia moto yote ikawa jivu kabisa, tutasema nini sisi? Ndiye msemo wetu, labda msemo wa watu wajinga, lakini kusema maneno ya Mwenyezi Mungu tayari imeshaunguzwa na haipo tena, inaingia akilini, ingia akilini. Inshallah tumaliza hapa kidogo, halafu ikiwa pana swali. Inna kalam Allah alqadim, am naqul inna kalamahu baqin thabit lam yahtariq wa lam yandim wa lam yan'adim, wa innama ihtaraqa alwaraq walhuruf المصورة bila khilaf baina kulli aqil. Utakaa utasema katika maneno mawili ikitokea mambo kama haya, utasema kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu tayari imeshaunguzwa moto na ishapotea, au utasema maneno ya Mwenyezi Mungu baki, lakini haya makaratasi ni ndio imechoma moto. Utasema nini? Maana katika mambo mawili haya, Sheikh Ramadhani, ipi utasema nini? Utasema maneno ya Mwenyezi Mungu imeshaunguzwa na basi imeshaondoka tena kama ilipoondoka karatasi, au imeondoka ile karatasi na nini, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu iko baki. Inshallah dalili nyingine ziko dalili nyingine tunakata dalili nyingine zipo za kwamba hii Qur'ani Sheikh makhluq. نكتفي بهذا القدر إن شاء الله. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العزيز وأنت الحكيم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسار في رضاك، ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين.